Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali IBRAHIM RAHBY papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na IBRAHIM RAHBY, tutakuunga moja kwa moja.
Jana kuna video imetembea sana kwenye mitandao kuanzia juzi. Hii video ni, unajua kama hamjagundua hivi karibuni, kama zaidi ya miezi kadhaa, mimi najiepusha sana kuzungumza swala la Gaza. Yaani ni kama vile sizungumzi sana swala la Gaza, na mpaka watu wanauliza kwa nini siku hizi huzungumzi sana Gaza. Gaza kuielezea ni kitu ambacho kinagusa sana moyo na kinaumiza kila unapojaribu kukielezea, na kila ukiyatazama mambo dunia inavyochukulia na yale maigizo ya dunia yanayokwenda, mimi huwa naumia, yani nakereka. Kuna wakati nahisi kuwa naweza nikatumia maneno makali zaidi ambayo yamevuka mstari ikiwa nitalieleza sana hili swala. Jana kuna video ilikuwa ikitembea ikimwonyesha waziri wa usalama wa taifa wa ndani wa Israeli, Itamar Ben-Gvir akiwadhalilisha wale Sumud Flotilla. Wale ni wanaharakati waliotoka Ulaya, walikuwa wamekwenda Gaza. Hawa wanaharakati, hii ni trip ya 4 au ya 5, wanakutana na mzingiro wa Israeli, wanakamatwa, wanarudishwa, wanapelekwa kwingine. Vyombo vyao vinataifishwa. Hebu umeshawahi kuwaza mapenzi walionayo hawa watu? Na nimewahi kuuliza kwenye hii harakati, umeona kuna wanaharakati kutoka katika baadhi ya nchi za Kiarabu. Unaweza kukuta tu majina tu fulani fulani, lakini walio hasa yani kwa sababu Misri mwaka jana waliomba wale kwa serikali ya Misri, wanaharakati wa Misri kwa wajiunge na msafara wa flotilla. Serikali ya Misri haikutoa vibali kwa wanaharakati. Kwa hiyo kuna wakati tunapozungumza swala la Palestina, na hii wanaieleza mara nyingi, tunapozungumza swala la Palestina huwa tunazungumza ubinadamu zaidi. Hatuzungumzi kuhusu asili yao, kabila zao, dini zao, no. Nashukuru kitu kimoja kwa hata mimi naona, unajua tuko na mwaka sijui wa pili wa tatu, sisi huwa tunakusanya chochote kuwapelekea Gaza. Mwaka wa pili wa tatu tunaendelea. Nimeona hata kuna watu huwa wanakuja wananipigia, bana, mimi ni fulani fulani na kuwekea mchango wangu kwa ajili ya Gaza. Wala hawana dini hiyo ya watu wa Gaza, wala hawana asili ya watu hao wa Gaza, wala sio Waarabu, wala sio Waislamu, wala sio vyovyote, lakini wanafahamu ubinadamu ni upi. Naenda kachukue hawa flotilla, mfano Sumud Flotilla waliokwenda Gaza au mara zote wamekwenda Gaza, na kuhakikishia 80% sio Waislamu wala sio Waarabu waliokwenda, sio Waislamu, sio Waarabu. Kwa nini? Wameamua kuwa binadamu, wanazungumza kuhusu binadamu. Na waambia jana picha ya video ya Ben Gvir ambayo imetrend sana na imekuwa gumzo sana, na unafiki wa Ulaya wanakuambia tumemuita balozi wa Israeli hapa tuje tumuulize kwa nini udhalilishaji huu umetokea kwa hao. Aisee, nilishawaambia kuwa kipindi kile nchi za Ulaya kwa pamoja, Canada, Australia na Uingereza sijui na nani, walisema kuwa wataitambua Palestina mwaka jana kwenye mkutano wa UNGA 80. Niliwaambia Wapalestina hawahitaji hilo. Wapalestina hawahitaji kutambulika na Ulaya wala hawahitaki lolote. Wapalestina wanachotaka ni action za kweli za kuwapa uhuru wao. Hao Ulaya wanaitambua Palestina kupitia makaratasi. Wakati huo wanatekeleza ukamilifu wa Israeli kuimaliza Palestina kwa vitendo. Sio, umeelewa? Kwa vitendo. Yaani kwenye makaratasi tuko na wewe, kwa vitendo wako na Israeli. Wanahakikisha kila kitu cha Israeli kina. Fikiria kitu kimoja. Ingekuwa ni Iran imesema tunafanya mzingiro, ima kwa nchi yoyote, ingekuwa nchi yoyote, labda Imarati ameizingira UAE, haiwezi kupokea chochote. Halafu Wakaja wanaharakati duniani kutaka kuwapelekea chochote pale, alafu Irani kazuia, kamata meli zao, weka ndani, yani kuteka, yani kama vile kuwateka wale, kuwarudisha, kuwaweka hivi. Hebu just imagine tukio analolifanya Israeli kwa hawa flotilla Sumud, huu msafara, lingekuwa ni tukio linafanywa na Irani au nchi nyingine tofauti na wao, leo dunia ingezungumza kitu gani? Hii dunia inaishi kwenye uongo sana. Dunia ingezungumza kitu gani? Tumewahi kuhoji Dr. Hussam Safia. Dr. Hussam alikamatwa na Israeli miaka 2 iliyopita kwa sababu tu ni daktari. Daktari ambaye aligoma kukimbia mashambulizi akibaki kwenye hospitali ya Kamal Adwan pale Gaza akihudumia watu wanaopigwa na watibu. Israeli walikuja kumchukua wakamweka tena huyu Ben Gvir akaachia video vile wanamtesa. Daktari ambaye silaha yake ni sindano na dawa. Daktari kakamatwa. Nani anazungumza? Dunia kama haijui. Sasa hebu fikiria kitu kimoja. Ninaposema tunaishi kwenye unafiki mkubwa. Hawa Sumud Flotilla wanavunja mzingiro wa Israeli kwa ajili ya kupeleka nini? Boti zao zinaweza zikasafiri 100, 150 au zaidi ya hapo. Hazina hata kisu wala panga. Zimebeba maziwa ya watoto, wamebeba Pampers, wamebeba mchele, wamebeba mafuta, wamebeba vyakula kuwapelekea watu ambao wapo kwenye mzingiro wa miaka zaidi. Mkataba ambao Donald Trump aliupeleka, ambao unazungumza kuhusu kuwa huu mkataba unazungumza usitishaji wa vita, maana yake utekelezaji wa hili ulikuwa boda zifunguliwe, gari 550 ziingie kwa siku Gaza. Hazifiki gari 50 kwa siku, na wanapelekewa vitu vya anasa. It's not necessary. Yani vitu vya vile wanavyohitaji hawapelekewi. Wanapelekewa sigara, wanapelekewa pombe, wanapelekewa vitu muhimu, mabranketi wakati wa baridi, sijui zile nini tenti na nini, hivyo vitu hawapelekewi. Wanapelekewa vitu vya anasa vya hovyo kabisa. Lakini dunia imekaa kimya. Dunia imekaa kimya. Leo Marekani anatangaza kuwa baadhi ya wanaharakati waliokamatwa na Israeli ambao wako wameshikiliwa, anawawekea vikwazo. Mmeelewa unafiki wa hii dunia. Kwa hiyo pale sisi tunaposema kuwa tunataka angalau tuwapelekee chochote ambacho wanaweza kukichukua, chochote, sisi hatuna uwezo wa kulimaliza hili swala, hatuna huo uwezo. Kuna nchi zinapeleka mauwekezaji ya kutosha huko nje. Trump amekuja ziara ya siku 3 pale Middle East, kaondoka na zaidi ya 4 trillion dola. Lakini hizo nchi ambazo zinatoa hiyo, hapo kuna ndugu zao wanateketea. Nadhani video zilizokuwa zikitoka Gaza zilikuwa zikieleza hali halisi. Huwezi kuigiza mtu utapia mlo, huwezi kuigiza watu wakiwa katika kipindi, huwezi kuigiza watu vile wanavyogombea kuokota unga ambao umetupwa, umemwagwa, huwezi kuigiza vile. Yaani kilichokuwa ni halisi. Kwa hiyo sisi hatuwezi, lakini angalau kidogo tunaweza kufikisha kile ambacho tunakihisi kinaweza kwenda. Kwa hiyo ndio maana na sisi huwa tuna ule utaratibu wetu ambao tunauleta kwa umma hivi ni mara mbili tu kwa mwaka, kabla ya mwezi wa Ramadhani na hiki kipindi kinachokwenda kwenye Idi, kwa sababu ya jamii ya watu hao angalau na wao waweze kushereheka katika siku kuu zao. Kwa hiyo hili huwa tunalileta mara mbili tu kwa mwaka huku, yani Ramadhani na kipindi hiki ambayo inakwenda Idul Hajj. Leo ni tarehe 21, tumebakiza siku 4 tu kwa ajili ya kuwachangia watu wa Gaza. Siku 4 tu tumebakiza, kwa sababu tarehe 25 tutastop, angalau tuwahi siku 2 kabla tuwafikishie chochote kabla ya sherehe ya Idi, angalau wajihisi wako duniani. Na kama kawaida namba sisi ambao tulishateua ni ambayo ni yenyewe hiyo ni swala la Gaza tu. Na mtu mmoja aliniuliza kuwa kwa hiyo baada hapa tunaendelea. Jamani, sisi huwa tunaendelea, lakini not in public. Hatuliweki huku tena. Huwa tunaendelea nao, lakini hatutumi kila mwezi. Hatuna hiyo nafasi wala hatuna uwezo. Hata tuliojikusanya hatuna uwezo wa kila mwezi. Lakini makadirio yangu huwa ni kati ya miezi 3. Sometime tunaenda 4, lakini kati ya miezi 3. Kwa hiyo huwa tunakusanya kusanya, ikifika kiasi fulani tunaangalia uwezekano. Angalau kati ya miezi 3 huwa tunatuma mara moja. Sio kila mwezi, lakini tunachanga always. Hata ile likiisha sisi tunaendelea. Lakini ikifika miezi mingapi ambayo tunaona kiasi ndio huwa tunajaribu kutoa. 0768 500 100. Hii ni M-Pesa. Tasoma jina Ibrahim Khalfani. 0768 500 100. Ibrahim Khalfani. Nadhani tumeonyesha vile mara kadhaa kile ambacho tunakituma na kinavyofika. Tuna video nyingi, ukienda kwenye mitandao yetu ya kijamii utaona kile ambacho tumejaribu kuanza nacho kuanzia mwanzo miaka yote, kile ambacho huwa tukikitoa na majibu yake yanakuja. Ukienda kwenye channel zetu za Rahby Digital utaona kile ambacho huwa tunakipeleka. Naendelea na swala la Gaza. Leo nataka nilieleze hili kwa kina kabisa. Nalieleza kwa kina. Marekani ambaye naweza nikasema kuwa ndio kinara wa uadui. Nilisoma taarifa moja ambayo Bill Clinton alikuwa anazungumza, anasema kuwa ukweli kuwa Palestina walikuwa hawataki amani, lakini walikuwa na lengo la kuwaua tu wa Israeli, akielezea kama shahidi wa makubaliano ya Oslo. Nakumbuka wakati wa utawala wake, nadhani alikuwa na kashfa ya Monica Lewinsky, waliokuwa zamani wanaikumbuka kashfa yake. Lakini kwenye faili za Epstein Bill Clinton yumo, usisahau. Kwa hiyo kuna wakati wakizungumza muwaelewe wanazungumza nini. Wakati lile andiko limetoka na kuna page moja iliandika, mimi ni mtu ambaye aghlab kuweka comment, huwa siweki comment, ni vigumu sana kuikuta comment yangu popote pale kwenye mtandao wowote. Nilienda nikaweka comment nikauliza, ni nani aliyemuua Yitzhak Rabin na ni nani aliyeshindwa kuheshimu makubaliano ya, nani alivunja makubaliano ya Oslo? Comment yangu ilizungumza vitu viwili tu. Niliuliza nani alimuua Yitzhak Rabin, kwa sababu wakati Bill Clinton yuko ofisini, Yitzhak Rabin alisimamia makubaliano ambayo Bill Clinton anadai kuwa Wapalestina walikuwa na lengo la kuwaua Waisraeli tu, hawakuwa na lengo la amani. Yeye akiwa rais alikuwa shahidi wa hilo. Sawa. Akasimamia makubaliano ya Oslo ambayo yalisababisha PLO kuweka silaha chini. Kama mtu kaweka silaha chini, inakuwaje? Nani alivunja makubaliano? Israeli walimuua Yitzhak Rabin, wenye upinzani na hayo makubaliano waliokuwa wakizungumza wazi wazi, wakamuua Rabin, wakavunja makubaliano ya Oslo chini ya usimamizi wa Marekani na utetezi mkubwa wa Marekani. Wakaendelea kuchukua ardhi na kuvuka na kila kitu chini ya usimamizi wa Marekani na kivuli na ufadhili wa Marekani. Marekani akaendelea kuilinda Israeli kwenye majukwaa yote ya kimataifa, ikiwemo kura yake ya veto na kila kitu, kuhakikisha kuwa Israeli anaweza akatimiza lolote analolitaka. Lolote anaweza kulitaka. Kwa nini nasema Marekani? Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia, nadhani nilishalizungumza hili kuwa kipindi hapa kwenye mzozo wa Gaza nilizungumza kuhusu Imarati. Unajua mwanzo watu walikuwa hawajaona rangi halisi ya Imarati. Mimi nimeanza kuyazungumza siku nyingi. Nadhani baada ya muda watu wamelielewa vizuri hili. Mwanzo wa mzozo wa Gaza mimi nilielezea kuhusu hila za Imarati anazozifanya ndani ya Gaza na mchezo anaowachezea watu wa Gaza. Kuna mtu alijibu akasema kuwa katika watu wanaodanganya Rahby anadanganya, kwa sababu hakuna nchi inayosaidia Palestina kwa fedha kuzidi Imarati. Imejenga mashule, sijui imejenga nini, imefanya nini na nini. Wakati huo nilichojibu nikasema hivi, hakuna nchi inayotoa fedha nyingi kwa Palestina kuzidi Amerika, wakati wa kabla ya Donald Trump kusitisha. Lakini Marekani ndio ilikuwa inatoa fedha nyingi kwa Wapalestina. Kwa hiyo tutafsiri nini kuwa Marekani ilikuwa inawapenda Wapalestina? Kwa sababu Marekani ilikuwa inawapa Palestina mfano dola milioni 200 kwa mwaka. Halafu mwaka huo huo inatoa bilioni 4 kwa Israeli. Unasemaje kuwa huyu ndio amewasaidia sana? Kwa nini adui amesaidiwa mara elfu zaidi kuzidi huyu? Kwa hiyo nilianza kuonyesha ishara na rangi za Imarati mapema kuhusu Wapalestina na uadui wao ulivyo. Sasa Marekani kisera wanakubaliana kuwa kuna two state solution. Two state solution, Marekani wanakubaliana kuwa ili kutatua huu mgogoro, kwa sababu hii ni sera ya kimataifa ambayo imehifadhiwa kwenye majumba ya maofisi ya Umoja wa Mataifa, kuwa ili kuipata suluhu ya hapa lazima kuwepo na mataifa mawili, liwepo taifa la Wapalestina. Marekani anakubaliana na hilo kwenye maneno, sio vitendo. Sambamba na wazungu wote wanakubaliana na hilo.
Lakini sio kwenye vitendo. Kwenye vitendo wao ndio wanafadhili kila kinachotokea, wakiwemo Waarabu. Hili nimeshawahi kulieleza kwa kina. Jared Kushner, mkwe wa Donald Trump, ndio mwandishi wa mkataba wa Abraham uliowapiga pingu nchi tatu za Kiarabu mpaka tano. Kuna nchi mbili zilisaini kinyemela alafu hazitaki kuonekana. Nchi mbili, Chad pamoja na Sudan. Sudan imetoka kwa Al-Bashir ikiwa nchi ambayo haina akiba yoyote ya fedha za kigeni, ambayo hata dawa tu haiwezi kununua nje. Taarifa iliyotolewa wakati huo ikasema kuwa Sudani imekubali kuwa ni nchi ambayo haitofadhili ugaidi na imekubali kulipa waathirika wa ugaidi kiasi cha dola milioni 350 na imezitoa hizo fedha. Sudani yenyewe ina struggle, haina hata milioni 50 kwa ajili ya kununua madawa, lakini tuliambiwa Sudani imelipa dola milioni 350 kwa ajili ya kuwalipa waathirika wa ugaidi iliyofadhili. Fedha zilitoka wapi? Sudani chini kwa chini akasaini makubaliano na Israel sambamba na Chad. Mehmet Idris Deby ameishatembelea kipindi cha vita kabisa hivi cha Gaza, amekwenda Tel Aviv na ubalozi akaenda kufungua kule. Mehmet huyu Mehmet Idris Deby, yule mtoto wake yule aliyerithi nafasi yake. Kwa hiyo nchi tano ziliingia kwenye Abraham ambayo inasimamiwa na nani? Jared Kushner, Myahudi, Mzayuni, mkwe wa Donald Trump, ndio aliandika huu mkataba. Makampuni yake makubwa Jared, ambayo ni ya ujenzi, ambaye awamu ya kwanza ya utawala wa Donald Trump yeye ndio alikuwa mshauri wake wa usalama eneo la Mashariki ya Kati. Kwa hiyo vile Trump alimpeleka kwa wafalme, yule bwana mdogo akapata connection kubwa na falme zile. Hata Donald Trump alipokuwa hayuko madarakani, makampuni yao yalikuwa yakifanya kazi, kwa sababu kupitia Trump yalipata tenders nyingi wakati huo. Moja ya kampuni yake au zaidi ya kampuni zake kadhaa zinafanya kazi West Bank, Ukingo wa Magharibi, West Bank, eneo ambalo kwa mujibu wa mkataba wa Oslo wa mwaka 93 ni eneo ambalo linakaliwa kinyume na mkataba wa Umoja wa Mataifa ni kinyume, halipaswi kuendelezwa kwa nafasi yoyote, ni eneo la taifa lijalo la Wapalestina kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Hatuzungumzi kile tu ambacho mtu anataka kukizungumza, kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Jared kampuni zake ndio zinafadhili ujenzi wa settlement, zile settlements, yani makazi ya walowezi, ndio makampuni yake yanayojenga hapo, yani yenyewe ndio, yani ukisikia ule ujenzi haramu, yani ukaliaji haramu wa West Bank, makampuni ya Jared ndiyo yanayofanya ujenzi huo. Kampuni zipi? Mfuko wa hazina wa Qatar umeweka dola bilioni 2 kwenye hiyo kampuni. Mfuko wa hazina wa Saudi Arabia umeweka bilioni 2 sambamba na mifuko mingine ya Waarabu hapo UAE na wengine wote. Wote ni wafadhili wa mfuko wa kampuni ya Jared ambayo ndiyo inayofanya ujenzi wa Ukingo wa Magharibi, West Bank, yani kubomoa nyumba za Wapalestina, kujenga nyumba za walowezi. Sasa ile kampuni inayofanya project zote hizo imefadhiliwa na fedha za Waarabu. Sijui unanielewa? Uadui huu uko mbali sana, sio karibu. Uadui kuhusu Gaza na kuhusu Palestina. Ndio maana hili swala huwa silizungumzi. Nikizungumza naenda deep sana na tafsiri yani nitawagusa wengi ambao pia wengine hawapendi kusikilizwa kama nimewagusa. Hili swala si dogo hivyo watu wanavyoliona. Vita wanayopigana wa Palestina hakuna nchi imewahi kupigana nayo duniani. Rafiki yangu mmoja jana alinipigia akawa ananiambia, Rahby, kwani hawa watu hawawezi kubali tu hata kuasiliwa? Mimi natamani nichukue hata watoto wawili watatu. Hili tulishalijadili nadhani mara ya kwanza kabla hatujaanza kuchochote Gaza, ziara yangu ya kwanza ilikuwa ubalozi wa Palestina. Nielewe, lakini nikajaribu kuwa hili swala haliwezekani. Hila kubwa nyingi zilitumika, hila nyingi kubwa zilitumika hapo nyuma kuanza kuchukua wale watoto wa pale, kusema kuwa tunawaasili wale watoto wanaishi kwa tabu, tuwachukue tuwaasili. Kumbe ilikuwa ni project ambayo imefadhiliwa na Marekani na Israeli ili kufanya ethnic cleansing ya akili. Wakaja kustuka, wakajua hii ni project ambayo, kwa sababu kitu kimoja huwa ninawaambia kuwa yareti wale Wapalestina wangesema hivi kuwa tunakubali kuondoka hapa tulipwe fedha, Basi nadhani kila Mpalestina angetoka katika ile ardhi na fedha zaidi ya dola milioni 100, au angepata fedha dola milioni 1 hata milioni 5, kila Mpalestina angelipwa milioni 1 mpaka milioni 5 angelipwa na angeondoka. Ni fedha nyingi sana. Hawa watu waacheni tu, hawa watu waacheni, kwa sababu kama Marekani anatoa 3.8 bilion dola kwa Israeli, zaidi wapi? Ni swala la Gaza tu. Mabilioni ya fedha yanayotumika kurahisisha Israeli duniani kuisafisha ni kwa sababu swala la Palestina. Marekani toka kuanzishwa inaitwa State of Israel 1948, Marekani ametoa zaidi ya dola bilioni 270 kuipa Israeli, nchi ambayo imepokea fedha nyingi sana. Ukichukua fedha anayoipeleka Marekani kwa mwaka ndani ya Israeli ukaigawa by GDP yao, ukachukua per capita ni dola 770 kwa kila Mwisraeli. Yaani maana yake Marekani anampa Mwisraeli, kila Mwisraeli kwa mwaka dola 770. Dola 770 anampa Mwisraeli kwa mwaka. Kwa kawaida ile 3.8. Lakini wakati wa mzozo huu wa Gaza wa miaka miwili, fedha ambayo Marekani alimpa Mwisraeli ukigawa per capita, kila Mwisraeli anachukua dola 75,000. Ndio maana ilileta kelele kubwa ndani ya Marekani ambayo hata huduma za afya tu zimestop. Yaani huduma za afya zenyewe huzimudu, raia hawazimudu. Yaani Marekani hamudu kuugua kwenda kutibiwa, hawezi kumudu. Lakini nchi yake inatoa fedha za kutosha. Sasa huu ni uadui mkubwa uliopelekwa ndani ya Wapalestina. Uadui mkubwa ulioasisiwa na uliotengenezwa na Marekani. Leo hii kule kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Riyad Mansour alitaka kugombea nafasi ya urais katika moja ya tume moja ya Umoja wa Mataifa. Marekani wakampresha, toka, toka, toa jina, toa, toa. Ikabidi atoe jina lake. Sasa nafasi ya makamu wa rais katika moja ya tume ya Umoja wa Mataifa, Marekani sababu Palestina wamejaza fomu kuwa tutagombea. Marekani imeuagiza ubalozi wake wa Al-Quds inayokaliwa kwa mabavu kushinikiza uongozi wa Palestina kuondoa zabuni ya nafasi ya makamu wa rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Hii taarifa imeandikwa na The Guardian jana. Hatua hiyo inakuja huku kukiwa na wasiwasi wa Marekani kwamba msimamo huo unaweza kuruhusu ujumbe wa Palestina kuongoza au kushawishi mijadala ya hadhi kubwa kuhusu masuala ya Asia Magharibi katika Umoja wa Mataifa. Waraka huo ulioandikwa Mei 19 na kuangaliwa na The Guardian uliwaelekeza wanadiplomasia wa Marekani kutoa barua rasmi kwa uongozi wa mamlaka ya Palestina ukiwahimiza kuachana na zabuni hiyo. Naelewa. Wakishashika nafasi ya umakamu wa rais kwenye baraza hilo, watafanya ushawishi mkubwa kupeleka hoja ambazo zitakuwa nzito kwa ajili ya uwepo wa taifa lao. Marekani hataki. Ukirudi kwenye sera, two state solution. Anawapa shinikizo. Sasa katika hili shinikizo kuna vikwazo, kukata fedha. Israeli, unajua jinsi ilivyo Palestina na Israeli zilivyo. Wapalestina hawana currency, yani hawana sarafu yao. Kwa hiyo wanatumia shekel ya Israeli, ndio fedha inayotumika hadi upande wa pili wa Palestina. Sasa Israeli, mamlaka za Israeli hutoza kodi hadi West Bank. Katika makubaliano yaliyokuwa kwenye mkataba wa Oslo kuwa zile kodi zikitozwa ambazo zinachukuliwa kwa wafanyabiashara ambao wako West Bank, ambao ni kati ya milioni 3 na kitu hapo kule watu raia. Sasa zile fedha ambazo huchukuliwa kama kodi kwa wale watu zinakwenda kwenye benki kuu ya Israeli, halafu Israeli sasa huzitoa baada ya kuzikusanya, maana mwezi huu tumekusanya hela zenu kiasi fulani, wanaingiza kwenye benki za Wapalestina ili walipe mishahara walimu, walipe wa manesi, walipe walinzi, walipe kila kitu, serikali iweze kujiendesha ile ya PA. Tangu 2023 Israeli kagoma kutoa hizo fedha. Si Marekani, si Uingereza, si Ulaya wanaoishinikiza Israeli iweze kuachia hilo. Mzingiro wa miaka miwili watu hawapokei, wako kimya. Leo juzi, miezi miwili tu hapo Hormuz, dunia nzima inapiga kelele. Dunia Nzima inapiga kelele. Hivi tunaishi kwenye dunia gani? Tunaishi kwenye ulimwengu gani? Mbona tunaishi kwenye ulimwengu wenye unafiki uliovuka kiwango? Leo Yamal kapeperusha bendera ya Palestina. Shutuma mpaka timu yake klabu ya Barcelona imemkana kuwa sio sisi tuliomwambia, na wala hatuwezi kupeperusha sisi hiyo bendera hiyo. Lakini angepeperusha ya Israeli it's okay, ila Palestina hapana, akiungwa mkono na watu wote. Kuna unafiki mkubwa umezunguka swala la Palestina ukiongozwa na Marekani sambamba na washirika wa Ulaya sambamba na nchi za Kiarabu kuhakikisha kuwa hili taifa halitokuwepo. Nimewahi kusema itakuja kufika wakati dokumenti zote za uwepo wa taifa la Palestina zitakuwa zimekamilika kisheria. Zote zitakuwa zimekamilika, kila kitu kuwa hili ndio taifa la Palestina, lakini litakuwa taifa la kwenye makaratasi, kwa sababu halitokuwepo kwenye uhalisia. Kazi kubwa inayofanywa na Israeli inayofadhiliwa na ulimwengu wa Magharibi ni kuhakikisha kuwa hapatowezekana uwepo wa hilo taifa la Palestina kwenye ramani kukata kwa vyovyote vile. Ndio maana leo pale West Bank jinsi walivyoamua kuikata, yani sijui nikwambie vipi. Leo hii ukitafuta ramani ambayo inatafutwa ile Palestina ndogo iliyobaki chini ya asilimia 22 kutoka 44 ya kawaida hauipati. Kwa sababu mfano Temeke ni Israeli, Tandika, yani tuseme Temeke ni Israeli, halafu ukisogea pale Buguruni Palestina, ukisogea Tabata Israeli, unakwenda Kinyerezi kule Palestina. Umeelewa ilivyokatwa? Huo mchoro mnauchoraje? Yaani wameamua kusudi kuwa usipatikane ule mchoro ambao mnaweza mkachora ukasema hii ramani inaingiaje? Yaani kuwa huku Israeli unakata kushoto na Palestina unakata kushoto unarudi kwa, lakini sivyo ambavyo ilikuwa imekatwa katika agizo la azimio namba 181 la mwaka 47. Haikukatwa hivyo, ilikatwa kwa usawa kabisa. Leo Beersheba imeingia, inaonekana kuwa ni eneo la Israeli. Eilat Umm Rashrash imeingia, Haifa imeingia. Ni maeneo ambayo hayakuwa sehemu ya Israeli iliyochorwa kwenye makubaliano ya ramani ambayo ilikuwa imekatwa na azimio namba 181. Lakini nani anazungumza? Hawa watu wakidai haki yao, magaidi, hakuna mtu kuwasaidia. Leo jana mahakama ya Marekani ilitangaza kumfutia, kuondoa vikwazo alivyokuwa amepewa Albanese. Namfahamu Albanese na yule msemaji wa Umoja wa Mataifa, ngoja nimtafute na alikuwa ni Francesca Albanese, yule dada yule ambaye amekuwa ni mkosoaji mkubwa wa kile kinachofanywa na ulimwengu wa Magharibi. Francesca Albanese. Marekani imemwondoa Francesca Albanese, mtaalamu wa Umoja wa Mataifa kuhusu maeneo ya Palestina, kutoka kwenye orodha yake ya watu waliowekewa vikwazo kulingana na tovuti ya habari ya Hazina. Kuondolewa huko kunakuja wiki moja baada ya jaji wa shirikisho kuzuia vikwazo hivyo kwa muda na kugundua kuwa utawala wa Trump ulikiuka haki zake za uhuru wa kujieleza kwa kuweka hatua hizo baada ya kukosoa vita vya mshirika wa Marekani Israeli huko Gaza. Albanese ni wakili wa Italia ambaye ni mwandishi maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu maeneo ya Palestina yanayokaliwa na Israeli. Katika nafasi hiyo alipendekeza mahakama ya kimataifa ya jinai ifuatilie mashtaka ya uhalifu wa kivita dhidi ya raia wa Israeli na Marekani. Pia aliandika ripoti akishutumu makampuni makubwa ya Marekani kwa kushiriki katika kile alichokiita kampeni inayoendelea ya mauaji ya kimbari ya Israeli huko Gaza. Marekani iliweka vikwazo kwa Albanese mnamo Julai 2025 kuhusu kile ilichosema ni juhudi zake za kuishawishi mahakama ya kimataifa ya jinai kuchukua hatua dhidi ya maafisa wa makampuni na watendaji wa Marekani na Israeli. Vikwazo hivyo vilikuwa vimemzuia kuingia Marekani pamoja na huduma za benki. Mumewe na binti yake Albanese, ambaye ni raia wa Marekani, walishtaki serikali ya Trump mwezi Februari. Jaji wa wilaya ya Marekani Richard Leon huko Washington aligundua mnamo Mei 13 kwamba makazi ya Albanese nje ya Marekani hayapunguzi ulinzi wake chini ya marekebisho ya kwanza ya katiba ya Marekani na kwamba utawala wa Trump ulitaka kudhibiti hotuba yake kwa sababu ya wazo la ujumbe utaotolewa. Kufuatia uamuzi huo, ofisi ya udhibiti wa mali za kigeni wa Marekani ilisema Haitotekeleza tena vikwazo dhidi ya Albanese, huku amri hiyo ikiendelea kufanya kazi. Mmeelewa? Aliyemtolea vikwazo sio Trump na serikali yake, ni mume wake alikwenda mahakamani akaenda kupinga. Yani kosa lake ni kuwasemea Wapalestina. Kosa lake kuyataja makampuni ya Kimarekani ambayo yanafadhili mauaji yanayoendelea, yanafadhili Israeli katika mauaji yanayoendelea pale Gaza, ndio lilikuwa kosa lake. Huu ndio ulimwengu wa magharibi ambao umeishi kwenye unafiki ambao haujawahi kutokea. Ni unafiki ambao hauna kiwango. Hili swala la Gaza, jamani, hata nikiongea 5 hours sitomaliza ninachotaka kusema kuhusu Gaza. Sitomaliza kukisema kile ninachotaka kusema kuhusu Palestina. Unaona leo sijagusa lolote kuhusu nini kinaendelea Irani, sijagusa kokote, na still bado nina vitu vya Gaza zaidi ya hivi nilivyovisema. Tuishie hapa. Lakini Gaza inavuja damu. Gaza wanavuja machozi ya damu inayotiririka, ambapo ni watu wenye mioyo hai tu waliobaki duniani ndio wanaweza wakawaelewa. Lakini tuna kundi la kile ambacho wanaitwa kama watu wa haki na sheria duniani, halifanyi chochote. Ndiyo sababu ya haya machozi na jasho na damu ambalo linawatoka watu hawa, ambao hakuna nyumba yoyote ya mtu wa Gaza ambaye hana historia yoyote ya familia, ndugu, watoto, jamaa. Ni eneo ambalo watoto wadogo wengi zaidi ni walemavu. Ni eneo ambalo kila mzazi kazika mtoto. Hakuna mzazi huwa anataka kuzika mtoto, hayupo. Watoto 20,000 katika eneo linalokaliwa na watu milioni 2 wameuawa. Nani hajaguswa mtoto wake? Idadi ya watoto mashuleni imeshuka namba. Kwa sababu nini? Marekani kafadhili makombora yake na Israeli kwa ajili ya kuua. Mauaji makubwa yametokea na dunia kama hakuna kilichotokea. Mzingiro wa Gaza ule ule, wanaendelea kupokea misaada kwa njia zile zile za panya. Lakini wakati huo huo wanalazimishwa. Marekani jana anasema kuwa swala la Gaza limestopu kwa sababu ni lazima Hamas waweke silaha chini kwanza, kinyume na makubaliano kuwa Israeli anafanya nini hapa. Juzi Israeli anatangaza kuongeza laini yake ya kwenda kuishikilia Gaza, halafu Hamas anaambiwa weka silaha chini, Israeli azidi kuichukulia Gaza. Hii haki ambayo inaimbwa na ulimwengu wa magharibi na wale wanaharakati wa magharibi wanaona dunia nzima, waliona ndani ya Irani hawakuwahi kuona kile kinachofanyika Gaza kabisa, na wala hawajawahi kupaza sauti wala kuzungumza lolote. Wanafaidika na hili au kipi ambacho kinawafanya wawe hivyo?